Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada T.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha, tunamuita Tanasha Donna Oketch, au sio?
Au Tanasha Donna Mondi.
Eh?
Tanasha Donna Mondi.
Kivipi ndugu yangu tena?
Si mke ni mke ya bosi. Unajua wanaitaga ukiwa mwanamke unaweza kuwa unaitwa kwa akawa unaitwa kwa jina lako.
Okay.
Mama Captain anashtuka. Hata kama kishapata mtoto watakuwa mtu mama fulani, lakini kuna wengine wataendelea na lile mama Captain, mama nani. Kwa hiyo yeye hata ukimwita Tanasha Donna Mondi fresh. Ama tatizo kabisa.
Kwa wewe umeshapitisha kwamba watu wameoana.
Hao wenyewe hawa kwa asilimia kubwa hizi wanakwambia kusoma hujui na picha hauoni. Eh? Yaani basi mimi kusoma sielewi, basi na picha sasa hebu angalia picha sasa, hii picha inaonyesha nini yani eh? Kuone hapo kuna utofauti kabisa hapo inaonyesha.
Kwa hiyo Tanasha inavyoonekana ni kwamba hana hata mpango wa kurudi Kenya.
Anaweza karudi lakini naona si karibia wiki eh? Kwa hiyo yaani hata dalili hamna.
Mrembo ametulia tu. Anazunguka tu mtaani.
Yupo anakula bata mjini hapa na ndingake ambayo aliacha Bongo. Eh? Wa moto.
Acha.
Kwa maana yake atarudi lakini hatujajua ni lini. Au naye anakaa siku za Zari za Buseda hizo kaa Bongo hapa afu wiki mbili zile afu anarudi.
Wiki mbili. Wenda.
Sijamwona kwa Hamisa.
Lakini kwa Hamisa hajaenda.
Sijamwona na Nandy.
Yuko kwa Nandy inawezekana ndo ama picha mapicha haya ambayo anakuwa anaposti suruali kubwa nini unajua zile.
Okay. Yuko location labda, okay.
Huenda yuko location, lakini kwa Hamisa kule tusahau.
Hatujamuona kwa sababu kwa Hamisa tuitegemea tutaona mapicha picha kwa sababu
Angeenda kwa Hamisa rate kama asingefikia kwa Mondi.
Of course. Huenda asije kafika pale kapigwa tusheni.
Hajapiga tuition hata.
Hajaambiwa hata na Mama Dangote.
Yeye mwenyewe tu amejistukia kwamba sasa nitaendaje kule tena, sio tena maneno ndugu yangu.
Sasa nikienda kule kama lakini
Kwamba yule hajawahi kupata hata nafasi hata siku moja ya kuja hapa.
kwa maana yake kama kwa maana hiyo sasa kama hajaenda afu akarudi Kenya, but yani si ndo akakaa siku zote atakazokaa afu akarudi Kenya, ushikaji nahisi kabla unaweza usiwepo tena.
Au inawezekana wameonana kisirisiri.
Kwa hizo route ambazo tunaziona yuko anaenda kuzula zula nini.
Hakuna picha, hakuna nini. Labda wamesha bwana tukutane sehemu fulani bwana chapchapu.
Anakuja kwako pale mara moja.
Nakuja kwako pale mara moja. Unaona? Sasa Tanasha bwana akiwa hapa nchini Tanzania akiendelea kufanya hayo yote, inavyoonekana ni kwamba ameamua kutupa kionjo kidogo cha wimbo wake ambao anasema kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo anategemea kuziachia.
Okay. Kidogo. Kabisa.
Ziko kwenye store kama ambavyo alikwisha kutuambia kwamba ana nyimbo nyingi sana.
Ya, ziko store.
Ana nyimbo nyingi sana zipo store na mashabiki zake muendelee tu kumsupport na atazidi kuwaletea vitu vizuri kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Kabisa.
Hebu tu sikilize hapo kidogo hapo.
Kabisa.
Maradona this, Maradona that. Thank God for me fans, they got my back. Tuanze kusapotiana, cut the crap. If
So kama ambavyo unasikiliza yupo na rafiki yake bwana.
Afu yeah.
Jocelyn naona wanapata kuburudika mdogo mdogo. Anasema kwamba Maradona this, Maradona that.
Donna that.
Lakini anasema kwamba thanks for my fans kuendelea kunisupporti.
To support. Okay.
Anasema kwamba kwa kweli sitowaangusha. Unaona kabisa kwamba ni mtu fulani ambaye ana nyimbo nyingi sana.
Ya, afu kabadilika kwenye huu muondoko kama vile
Ambazo yani hamna, unajua kila unapotoa nyimbo lazima isiwe na mfanano na ile iliyopita.
na mfanano ya kabisa.
Na ndio msanii anatakiwa kwa hivyo.
No, naona ni kabadilisha kabisa style ni.
Wewe ushamuona msanii gani ambaye anatoa nyimbo tu zinafanana kama kwaya?
Wapo Bongo, wapo wengi wengi sana. Ukuta ngoma iliyotoa na ile anayokuja kurudia, yani tuseme yani sound yake inakuwa ni kama ile ile tu yani. Si, yani sio kubadilisha style ya uimbaji. Yani unajua kuna wale wengine kama mimi ni
Wanabadilisha tu, unakuta mtu anabadilisha maneno.
maneno tu anabadilisha, lakini ile style ya kama labda yeye ni wa kulialia huwa tu ndio style yake. Kama ni yeye ni wa nini eh? Kwa ila kuna wasanii ambao wanabadilika. Leo kitoa hivi ngoma ya labda ya Amelia, akisha kuja kutoa anaachia nyingine.
Sema Tanasha kitu ambacho mimi nimesikiliza nikagundua hawezi zile nyimbo za vibe.
Zile za kuamshamsha.
Yani yeye Tanasha kuna nyimbo zile za slow.
Okay.
Zile kama unataka kusinzia sinzia fulani.
Ndio nyimbo zake.
Ndio nyimbo zake.
Ndio zinamfaa.
Au unaonaje?
Ndio nyimbo ambazo Anazopendelea yeye mwenyewe. Nahisi kwa sababu unajua mtu anaingia kwenye game anamwiga mtu fulani kwamba mimi namfuatilia mtu fulani sana.
Okay. Au unakuta ana role model wake.
Yeye kwamba mimi labda Cardi B au mimi labda Beyonce au nani, yani au mtu yani anavyoimbaga mshikaji mtu fulani, na mimi natamani niwe kama yeye. Kwa hiyo unajikuta mtu unapita kwenye zile njia za yule mshikaji, lakini ukija na njia zako mwenyewe ndio unakuja kukuta unakuwa kitofauti na wale wengine ambao, lakini ukija kusema mimi nataka niimbe kama Alikiba, yani ndio unajikuta ni wewe utakuwa unaimba kama Alikiba, Alikiba, mimi nataka niimbe kama Lina, yani mimi nitakuwa yani unaimba tu kama Lina. Kwa hivyo, kwa hiyo yeye labda aje na staili zake mwenyewe. So unajua usiseme kwamba hivi napenda kufuatilia Tiwa Savage, napenda kufuatilia si nje wakina Rihanna, Beyonce ndo watu ambao kidogo kana wananipa, napenda kuwasikiliza yani. Kwa ukiona hivyo maana yake ana flow zile za Tiwa Savage na akimsikia anaimba
Inawezekana mtu akawa anamfuatilia tu lakini asiflow kama yeye.
lakini asipende anavimba yeye.
Mbona Tiwa Savage anaimba tofauti kabisa na Tanasha?
Of course waga anaimba tofauti. Sina, natoa tu mfano, inaweza kuwa mtu unamfuatilia ukatamani mimi niimbe kama mtu fulani.
Okay. Okay, kama yeye au sio?
Kama yeye, yeah.
Lakini sisi tunasubiria ngoma.
Of course.
Tunasubiria ngoma na ukiona hivi anaanza kutoa toto vipande hivi. Inawezekana ngoma ya Nandy akapiga chini.
Akapiga chini.
Akatoa hii.
Aise, mbona itakuwa changamoto sana. Kwa sababu au na yeye anataka awe kama kina Mondi, wanachia akija kwanza kuachia magoma, kwa sababu yeye unajua sio kwamba anapangiwa kwamba eti labda wewe usubiri msanii mwenzako atoe, yuko peke yake.
Yuko peke yake.
Kwa hiyo anaweza katoa wiki, yani hapa akishamaliza video, unajua video ndio zinachanganya. Video imekamilika naweka store, akija kuziachia anakuwa anaziachia tu mwendelezo kwamba niachia kwanza hii hapa, anakuja kuachia nyingine. Mimi naamini hii hapa ya Nandy anaweza kaja akafanya kuja kufanya kazi kweli. Alafu kwa sababu hii nafasi aliyoipata akisema tu aache kutimiza hicho alichokuja kukifanya Bongo, basi kupata tena muda inakuwa ni kazi. Kwa hiyo mimi naamini akisha atakamisha ya Nandy,
Inawezekana. Alafu si umeona tena Nandy tena yuko busy tena na Kofi.
Si ndio hapo nakwambia na Kofi, si ndio hapo nakwambia ni kama kicheza huu muda akashindwa kutumia vizuri inakuwa changamoto sana. Kwa sababu Nandy ataingia labda location na Kofi, atakuwa ni nini busy kwa muda fulani. Mwisho wa siku unajua kila mtu hawa wasanii wanaendaga kwa ratiba kwamba si mwezi huu nitakuwa na Kofi, nitakuwa na Tanasha.
Hao wenyewe wameshamaliza kitu chao.
Labda ameshamaliza ndugu yangu, hatujui. Huenda kweli, kwa sababu unajua unakuta labda ilikuwa ni kipande kidogo tu, kidogo tu ambayo ilikuwa tunataka tumalizie nini tutengeneze, au ushamaliza fresh, maisha yanaendelea mengine.
Kipande kidogo tu.
Itakuwa alafu pia Tanasha mimi nahisi anaweza kaondoka baada ile tumewasha ile ya tarehe 30. Mimi nahisi naye anasubiri pale awepo naye pale kwenye ile show naye apige kidogo. So unajua nani Diamond ndo ni kama boss yani pale.
Ako labda amemwambia labda tusubirie hiyo surprise pia.
Subiria tena hapo vipi tupige ka show pale kidogo nini fresh, wewe jiandae kwa ajili ya show tarehe 30 upige. Mimi nahisi itakuwa ni hivyo, wamemwandaa na yeye kidogo, kwa sababu ukija kuangalia tarehe 28 zibaki siku mbili kuelekea kwenye
Okay, na anaweza kweli akawepo na yeye.
maana yake unaweza
Akapata naye kakipunga kidogo.
kidogo hapa Tigo akamchekea chekea shilingi ngapi nini ya maji, akapiga kasho nini yako, akaamsha. Yani Mondi anataka muone, je unaweza kwa sababu watu watakuwa ni wengi sana. Watu yani kwa sababu naamini Tanasha atakuwa ndo watu wengi kuperform mbele zao. Yani wengi kiasi kile, kwa sababu bure, alafu uwanjani utakuwa ndo nesi itakuwa ni wengi. Au ile kwaga ni nje ile kweli kabisa.
Lakini kuna show pia ambayo ishawahi kupiga kule Kenya kule. Wengi sana wale.
Of course nimekumbuka.
Kwa hiyo itakuwa ya pili.
Nesi itakuwa ya pili hii. Na vibe la bongo tunajua tena.
Kupiga kwa watu wengi.
Yo, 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 yo.
Yeah, teko teko.
Unaweza kaanguka. Unaweza kaanguka pale jukwani hapa.
Ukazimia.
Hatari, hatari sana Watanzania tena, afu vya bure. Watu wako ipo lazi atafute nauli kutoka Mwanza kusema da shilingi ngapi? 30,000 tu, 35,000. Mimi natembea.
Ngoma ni nyingi.
Yaani watu watakuwa ni wengi, si bure. Kwa utalala baada ya show utarudi, si bure. Utarudi yani kwa unajikuta watu wamejikubali, wametoka wengine mbali kinyama, uenda kwenye show ya tarehe 30.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.